VAR. Sisi tuna matatizo haya matatu. Tatizo namba 1, kocha aishi vizuri na wachezaji, kutwa anatukana wachezaji, hilo ni tatizo sugu. Tatizo namba 2, sisi hatujakodiwa. Sisi tuna Tatizo namba 2, uongozi.
Tatizo namba 2.
Hawajafanya usajili wa kueleweka, walifanya usajili wa miemuko. Tatizo namba 3 na tatizo la mwisho, timu haina usimamizi wa kueleweka.
Kwa hiyo kilichotokea leo kwa matatizo hayo uliosema ulikitarajia?
Kilichotokea leo nilikitarajia, kimepelea kimoja, zitakuwa zifike 5. Kwanza nitashangazwa kama inafika saa 5 usiku Gola ni kocha wa Pamba. Nitashangaa sana kama nitalala nitaamka Gola ni anabaki kuwa kocha wa Pamba. Timu kama hii haikustahili kuwa na wachezaji hawa. Timu kama hii haikustahili kuwa na maveterani. Tuna uwekezaji mkubwa. Timu sasa hivi inamilikiwa na jiji, haipo kwenye mikono ya mtu binafsi. Timu inachukua wachezaji wa kuja kujifunza mpira. Najiona championship msimu ujao.
Kwa Pamba itashuka tena.
Najiona championship Blast. Mechi ya 7, shoot on target 3, tuna goli 2. Na kama hivyo unavyosikia timu haina mpango wa kumfukuza kocha, imempa mechi 3. Mechi ijayo ni ya Kagera. Hadi sasa hivi tunakuwa tukicheza na Kagera, tunacheza mechi 5 nyumbani, ambazo zote tumepata pointi hizi. Kila mechi nyumbani na gharama ya pointi hii moja. Simlaumu refa, hakuna refa ambacho amewasingizia. Red card ya halali, penalti ya halali. Tumefungwa kiuhalali. Tutajipanga, ila lazima tushike daraja viongozi wasipobadilika.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.